Wekana vizuri, wanaume huwa wana mtindo au wana tabia ya kuwanyonya wanawake matiti. Imeandikwa hivyo hivyo kama ilivyo, kama ambavyo inaisoma, na wala usishtuke. Kutokana na ripoti ya mtandao wa BBC, madaktari wanasema kwamba wanawake wamepunguza uwezekano wa kupata kansa ya matiti kwa kunyonywa sana matiti yayo na wanaume kwa nguvu. Yani mwanaume unaponyonya kwa nguvu, basi unampunguzia mwanamke uwezo wa kupata kansa ya matiti. Kunyonywa matiti kunapunguza hatari ambayo hutengeneza uvimbe ambao husababisha kansa ya matiti. Matiti yanatakiwa yanyonywe mara kwa mara kadri iwezekanavyo. Awasaidieni wasichana ambao mko nao katika mahusiano, mwanyonye matiti basi ili kuepusha na janga hili la baadaye au kuwapunguzia vimelea ama virusi vinavyosababisha kansa ya matiti. Wanaume fanyeni kazi yenu, nyonyeni matiti sana, na wanawake kuweni wepesi kuachia wawanyonye, kwa sababu hapo mtakuwa mnazilinda afya zenu dhidi ya ugonjwa wa kansa ya matiti. Hii ni message kutoka Wizara ya Afya kusaidia mapambano dhidi ya kansa ya matiti. Na mdukuzi wa udukuzi kaona kudukulie hiyo, kwa sababu kaiona kweli ipo kama kibweka, ipo kama imekaa kama namna gani, hata unavyoisikia hapo unaona mbona kama hiki kitu kinakuwa kama cha tofauti, lakini kitendo cha kumnyonya mwanamke matiti ni dawa kwa mujibu wa madaktari hawa ambao wameripoti katika mtandao huu wa BBC. Madaktari wanakuambia kwamba kumnyonya mwanamke matiti mara kwa mara na kwa nguvu, basi unamuondoa katika hatari ya kupata ugonjwa wa kansa ya matiti. Na kansa ya matiti ni ngumu kutibika. Kama ukiichelewa, basi baadaye unaweza kukuta mtu anapoteza labda titi lake moja ama anakatwa matiti yote. Sasa ili kuondoa hiyo, mnyonye mwanamke wako matiti, mnyonye ndugu yako, mnyonye mpenzi wako matiti. Kila mwanamke unayekuwa naye katika mahusiano, basi mpe msaada huu wa